Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ninashukuru sana na kusema ni asante, ni kwa sababu ya siku ya leo. Kwa majina ni Mike Menda, hata pale YouTube utanipata kwa jina hilo hilo Mike Menda. Ukiangalia utapata si movie zingine mzuri, video zingine za mahubiri. Baso Kristo Yesu ameniongoza kuyaweka mahali pale, yatakusaidia na pia ukishambazia wenzako, marafiki ni vizuri na jamaa na familia pia. So kwa leo nitazungumzia lile jambo ambalo linazungumziwa na wengi, ila mimi nitazungumza kwa njia ile Yesu ataniongoza. Na hivyo simaanishi kwamba wao hawaongozwi na Roho, ni kwa sababu mimi Roho wangu vile Roho wa Kristo ataniongoza kusema, naye ninaomba kwamba iwe ni faida kwako, pia mimi ni faidi. Leo tutajifunza kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wengi wetu miaka tunayoishi, tunaishi kwa sababu okay, tunaishi kwa shida nyingi sana. Kama ni ndoa ina matatizo, kama ni kikazi kuna shida, kibiashara kuna shida, afya kuna matatizo mahali pale. Na swali la kila mmoja wetu ni je, ninarogwa? Nimelaaniwa? Nimekosea wapi? Ukweli ni kwamba ni laana inatufuata, na laana hiyo inatufuata, pengine wewe ndio umeisababisha au imesababishwa na wazazi. Tukirudi nyuma tuangalie katika maandiko, Muumba wetu alipotuumba kuna maagizo alitupea. Je, tumetaka kujua maagizo haya? Na iwapo tunayajua, tumeyafuatilia na kuyatimiza? Wacha tuangalie mojawapo ya maagizo yaliyopeanwa katika Biblia. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema hivi, chapter 15, Deuteronomy chapter 15 verse 5, ikiwa ni 5 na 6, inasema hivi kuanzia 4. Acha tuanze 4 ndio itatuelekeza vizuri. Inasema, lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubariki kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hautakopa. Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kwa hivyo ni moja kati ya maagizo ambayo Kristo Yesu anapeana katika maandiko yake, kwamba kutunza maagizo yake kwa bidii, kuna zile baraka ametaja pale utapitia. Kwanza kabisa utakuwa umetosheleshwa mpaka unakopesha. Let me say financially, kwa hekima, kwa sababu watu wanapokuja kwako kuna shida ya aina mingi. Mtu anaweza kuja kwa sababu anataka mawaidha, mwingine anaweza kuja kwa sababu anataka msaada wa kifedha. Kwa hivyo ukweli ni kwamba utakuwa na hekima utakapotembea na maagizo ya Mungu, utakuwa na fedha utakapotembea na maagizo ya Mungu, utakuwa kiongozi wala hautaongozwa. Ni maandiko yamesema mahali pale. Kwa leo nitasimamia mahali pale, lakini ujumbe huu utaendelea.
Ni vitabu vingi vinazungumzia suluhisho ya mwanadamu. Kwa leo nitasema ni asante na Kristo Yesu awalinde na amani yake itawale.